Amena. Kuna ujumbe ambao uliotoka Friday kwa ajili ya kipindi cha kumsifu Mungu. Wakati tulikuwa kwenye maombi, Mungu alipenda kusisitiza jambo hili kwa ajili ya kumsifu Mungu. Ni kwamba Mungu hapendezwi wakati tunakuwa tunamsifu zaidi wakati wa kipindi cha sifa na kumwabudu, na anapoona watu wengine wameikaa chini mbele zake, ni kwamba Mungu anasema hilo jambo hapendezwi nalo. Na aliona vema ya kuwa aweze kutujulisha sisi watoto wake ili tujue namna gani ya kuweza kumsifu Mungu wakati tunakuwa mbele zake. Amena. Kwa hiyo inaweza kuwa vizuri sana uwe unajitahidi iwezekanavyo mbele za Mungu wakati wa sifa na maabudu. Hakikisha umesimama, na ukijikuta ya kuwa uko mdhaifu, unaona hautaweza kusimama, simama na upige magoti yako. Amena. Inakuwa ni jambo nzuri sana machoni pa Mungu, kwa sababu huyu ambaye tunayeabudu ni Mungu anayependa kila wakati kusifiwa na kupewa utukufu na kila kiumbe. Na ndio maana akasema ya kuwa kwa jina lake kila goti litakunjwa na kila ulimi utakiri ya kuwa yeye ni Bwana. Amena. Sasa wakati tunapomsifu Mungu na wewe umeikaa tu kwenye kiti umerelax ama unaangalia angalia, jambo lile Mungu anasema apendezi nalo. Amena. Na kama ametuambia, anatuambia kwa sababu tufanye vilivyo vyema mbele zake. Kwa hiyo ujisikie kumsifu Mungu, ujisikie kumtukuza Mungu. Hata uko na mtoto, usiweki mtoto pahali pa Mungu. Amena. Huyo ni mtoto ambaye Mungu amekupatia. Wengine unakuta wakati wa kuabudu ndio wakati analea sasa mtoto. Sasa Mungu anapoona huyu ndio anazuia mimi nisipate sifa, anamchukua yule mtoto tena, sutaanza kuhuzunika. Kwa hiyo ni vizuri weka mtoto pembeni, mwambie huyu Mungu ambaye ninayeabudu ndiye amekufanya wewe uwe mtoto wangu. Amena. Basi tujifunze kumwabudu Mungu. Uko tayari? Uko tayari? Natamani nione ukimpepea Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Te va faire encore. Te va faire encore. Hallelujah. Il guérit les malades, il ressuscite les morts. Il est puissant pour sauver, il ne change pas. Dieu va faire quelque
Ni nani kama nawe Jehova?